Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Wavuvi wawili wanahofiwa kufa maji katika eneo la Kasarani kando kando mwa ziwa Naivasha. Walikuwa katika kundi la wavuvi wanne walipokumbwa na mkasa huo. Wawili waliokolewa huku wengine wawili bado hawajulikani walipo. Na kama anavyoarifu Mark Namaswa, ni wiki jana tu ambapo wavuvi watatu walifariki maji katika ziwa hilo, huku wengi wao wakizidi kupuuza agizo la kuvaa jaketi za kuwasaidia kuelea.
Ni mkasa uliojirudia, ziwa Naivasha kuwanasa wavuvi wengine wawili hata kabla ya wale watatu waliofariki wiki iliyopita kusahaulika. Na wapiga mbizi hawa pamoja na wavuvi wenzao wakifanya msako wa kubahatisha. Ilikuwa Jumamosi usiku walipoondoka wavuvi wanne katika mawindo ya samaki wasijue kilichowangojea ziwani.
Zangu mmoja alikuwa huko, mwingine ako huku. Yaani tulitawanyishwa tu hivi hivi. Sasa nile kujaribu ile mwenye ataokolewa ni sawa. Nilijaribu kung'ang'ana, ndio nilikuwa ni karibu nitoboe na wawili, lakini sasa akawa tena amerudi akawachilia mali nilikuwa nimemweka.
Kuja straight deep kama tunatafuta mpaka na matochi. Kufika pale juu, huyo nguri akaniambia anasikia sauti pahali. Nikapunguza sauti ya engine, akaniambia nipande hii, tukalenga huku. Kukuja huku ndio nilipata boti imelala hivi, pande ya mashini imezama ndani huko. Sasa nikaona nikikuja hivyo, lafu ilikuwa kubwa, ilikuwa inateremsha hivi, tutawagonga tena wazame.
Jackson Ouma, mmoja wa manusura, analaumu mawimbi na upepo mkali kwa mkasa huo, lakini Purity Muritu, afisa mkuu wa kilimo kaunti ya Nakuru, anasema ajali hizi zinasababishwa na ukaidi wa wavuvi.
Mimi najua ni kwa sababu ya kukosa kufuatilia sheria, kwa sababu sheria inatuambia hakuna mvuvi anatakiwa kwenda kwa baharini after 6 p.m. na usikaingie baharini usiku.
Na sasa katika juhudi za kuepusha mikasa kama hii, maafisa wa kaunti ya Nakuru wametishia kuwatia nguvuni wavuvi wanaofika ziwani usiku na wale wasiovaa majaketi ya kuelea.
Tutaingia kwa maji, tukikutana na yeyote ana life jacket tutashika yeye. Jua kama sasa wakati huu bahari inaharibika jioni, jaribu muende mweke nyavu zenu mchana, by saa 11 mtoke kwa maji kabisa.
Mkosi wa hivi punde unafikisha idadi ya wale waliofariki ziwani Naivasha mwaka huu hadi 14, huku viongozi wa mamlaka ya kaunti ya Nakuru wakijikuna vichwa kutafuta suluhu la mikasa hiyo. Juhudi za kuwasaka waliozama zinaendelea. Mark Namaswa, KTN.
Ni siku mbili tu zilizosalia kumalizika kwa makataa ya miaka 5 ya utekelezaji wa katiba. Kwa mujibu wa katiba, utekelezaji unapaswa kukamilika kufikia Alhamisi wiki hii, na kutokana na hali hiyo, wabunge wamekuwa mbioni kuongeza kipindi cha utekelezaji kwa mwaka mmoja kujipa nafasi ya kupitisha baadhi ya sheria muhimu zilizosalia. Francis Mtalaki yuko katika majengo ya bunge na sasa anaungana nasi kwa njia ya simu. Mtalaki, kama unanipata, tueleze wabunge wanaona kama wana matumaini kuwa mipango yao ya kuhairisha utekelezaji wa katiba yatafanikiwa?
Naam, asante sana Mashirima. Basi kwa sasa wameweza kupitisha hoja hiyo dakika chache zilizopita, na wanasema kwamba kama vile tulivyosema kwamba kuanzia majira ya asubuhi walikuwa na matumaini mengi kwamba wataweza kupitisha hoja hiyo, lakini hapo mbeleni pia kulikuwa na joto la kisiasa pale mbunge wa Igembe Kusini Mithika Linturi basi alipotaka kuweza kutoa maoni yake na kuweza kukataza na baadhi ya wabunge, na vile vile basi aliweza kutueleza katika kikao na wanahabari na kusema kwamba bunge la 11 sasa hivi basi kuna vile anasema anamaanisha kwamba lina utovu wa nidhamu, na vile vile akaweza kumshambulia spika. Anasema kwamba spika angefaa basi kuweza kumruhusu kuweza kutoa maoni yake ama hoja zake alizokuwa nazo. Lakini kwa sasa kile kinachoendelea kwa sasa basi ni baadhi tu tunaweza kuchukua baadhi ya maoni kutoka kwa wabunge kuhusiana na shughuli hii na kile kikao ambacho walichokuwa nao cha Kamukunji. Je, ni yapi ambayo walikuwa wanayanena na ni kwa nia gani? Na tutaweza kuwapasha watazamaji wetu katika habari za mwendo wa saa 1.
Naam, asante sana Francis Mtalaki akiwa katika majengo ya bunge hapo akiweza kutueleza yanayojiri hivi sasa kuhusiana na utekelezaji wa katiba. Kwingineko, wabunge wawili kutoka kaunti ya Nyeri wameukosoa muungano wa upinzani wa CORD kwa kuendelea kupinga mpango wa serikali Kunradhi, mpango wa serikali wa kutoa sukari kutoka nchini Uganda. Na ingawa serikali ya Jubilee tayari imesema kuwa Rais Kenyatta hakutia saini mkataba wowote na Rais Yoweri Museveni wa Uganda, wabunge hao wanasema kuwa huenda viongozi wa upinzani wanataka kusambaratisha juhudi za kuyaunganisha mataifa ya Afrika Mashariki.
Some people in the opposition are playing the role that was played in the 1970s by those who completely killed the East African community. And this is what is playing out today. Because today, the big story is regional integration, the integration of the East African community.
Sugar was not part of the deal. But let's also be fair and honest with ourselves. Kenya is a net importer of sugar. We only produce 500,000 metric tons of sugar against a demand, a local demand of 800,000 metric tons.
Kwingineko, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC imesema kuwa inachunguza visa vya chuki za kikabila katika shule humu nchini ikishirikiana na washikadau katika sekta ya elimu. Tume hiyo imeanzisha mradi wa Amani Club Guidelines utakaowaelimisha wanafunzi jinsi ya kupalilia amani na umoja pasi na kuzingatia kabila. Aidha, wametoa onyo kwa serikali za kaunti kuwa makini wakati wa kuwachagua viongozi wa sekta mbalimbali, kwani huenda kukaathiri amani iwapo sekta hizo zitadhibitiwa na kabila moja.
We have come together to facilitate the establishment of peace clubs within schools, what we are calling Amani clubs. Now, the purpose of Amani Club is to ensure that young people are given the responsibility to start nurturing peace and harmonious coexistence activities within the institutions. From school perspective, we want to start exposing them so that they don't start focusing on looking opportunities within their counties. Because again, part of the reasons why we're having these challenges is because everybody applies only in his own or her own county. People are not aware that there are similar opportunities in other counties.
Making Kenya a better place, we must start with the youth, because it is when people are young that you can teach them new ways. It is when people are young that they are more, what do I call, prone to be changed.
Mtazamaji, natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN kwa sasa. Hata hivyo, tunaendelea na taarifa za leo mashinani kwenye KTN News.